Nusra ya Allah tabaraka wa taala kwa wakazi wa pale Gaza imerudi tena kwa mara ya pili, lakini kuna hatari huenda Waislamu tukaikataa tena. Mnamo mwaka 2025 mwezi Februari, nusra ya Allah ilikuja kwa ajili ya watu wa Gaza, lakini ilikataliwa na wale ambao walikuwa wakijiita viongozi wao. Kilichotokea toka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 11 kwa wakazi wa Gaza tumekishuhudia ni mauaji, mateso, dhiki isiyo na mfano. Lakini nusra hiyo imekuja tena awamu hii, lakini kuna hatari ya Waislamu kuweza kufanyaje? Kuikataa. Nusra ya Allah ilikuja kupitia mja wake ambaye ni adui wa umma, ni adui wa wanadamu kipindi hichi, wanadamu wote ambao wanaamini katika Mungu mmoja. Nani huyo? Donald Trump. Kwa watu ambao ni vipofu wa imani, ni vigumu mno kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kupitisha nusra kwa waja wake au kwa mja wake kupitia adui yake. Ila kwa watu ambao wako active tunafahamu Allah ameshawahi kumnusuru Nabii Musa kwa kutumia mgongo au mkono wa adui yake Firauni. Kipindi Nabii Musa anazaliwa ni kipindi ambacho Firauni alikuwa anatafuta watoto wa kiume wote waue, lakini Allah akamtumia Firauni huyo huyo kumlea Nabii Musa, mtoto huyo wa kiume akamlea mpaka akawa mkubwa na baadaye akaja kuwa mpinzani wake. Njia ambayo Allah aliitumia kumnusuru Nabii Musa tunaamini ndiyo njia anayoitumia kipindi hichi pia kuwanusuru wakazi wa Gaza. Tatizo ni moja tu, hata kwenye misikiti huko Waislamu hawaambiwi ile vita pale inapigana kwa sababu gani, au lengo la vile vita ni nini, au kwa mujibu wa hadithi na Qur'ani nini kitafuatia baada ya vile vita kupigana. Shida ndio iko hapo. Kile kinachoendelea pale tumeshaongea, tumeimba kama vile wimbo. Kile kinachoendelea pale ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka kadari ya Allah haiwezi kutokutimia. Kadari gani? Wale wanakusanywa pale ili waje waangamizwe, muda wao ushaisha. Wale juja, wale mashetani wale, muda wao umeshaisha. Wanakusanywa pale na Allah ili waje kuangamizwa. Kwa hivyo wanapojikusanya pale kwa lengo la kumpokea masihi wao ambaye sisi Waislamu tunamjua kuwa ni Masihi Dajjal, hii ni mission ama mpango wa Allah. Lazima wajikusanye pale, wajae tele, waondoe wakazi wa pale, wajenge hekalu lao kwa ajili ya kumpokea masihi wao.